Maneno yake Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu yaipamba siku ya leo yakisema, kinachomuumiza Yesu, kinachomtonesha hadi moyoni ni kushindwa kwetu kujikabidhi kwake. Tarehe 1 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu mtawa. Teresia alizaliwa tarehe 2 mwezi Januari mwaka 1873 nchini Ufaransa. Teresia alikuwa kitinda mimba katika familia ya watoto 9. Wazazi wake Louis na Zelie walikuwa wacha Mungu na waliruhusu watoto wao watano wawe watawa. Wazazi waliwalea watoto wao katika uchaji wa Mungu. Wao wenyewe waliwafunza katekisimu, sala za asubuhi na jioni, wakipiga magoti nyuma yao mbele ya msalaba uliotundikwa ukutani. Baba yao alizoea kwenda matembezi pamoja nao, na walipopita mahali palipo na kanisa waliingia humo. Aliwapeleka mbele ya altare ili wapige magoti na kuiabudu sakramenti kuu. Njiani walipokutana na maskini, baba alimuita Teresia mdogo wao na kumpa fedha ili ampelekee. Mtoto huyu mdogo aliwakimbilia maskini akiwafumbatisha mikononi fedha huku akitabasamu. Hivyo watoto hao walifundishwa upendo kwa Mungu na matendo ya huruma kwa masikini. Malezi haya yaliwaandaa wasichana watano kuyaendea maisha ya kitawa. Mtoto Teresia hapo awali alikuwa mtundu sana, akiwa na tabia ya ukaidi na kiburi. Lakini kadiri alivyokuwa alibadilika, akaibukia katika fadhila na bidii katika sala. Alipopata umri wa miaka 5, mama yake aliaga dunia. Teresia akabaki chini ya malezi ya baba yake na dada zake. Alipokuwa na umri wa miaka 10, alipatwa na maradhi mabaya sana ambayo daktari hakuweza kuyatambua. Baada ya kuteswa kwa muda mrefu, hatimaye kwa maombezi ya Bikira Maria akamponya kwa namna ya ajabu. Alipokuwa na umri wa miaka 9, aliwafuata dada zake utawani katika monasteri ya Wakarmeli nchini Ufaransa. Hata alipokuwa na umri wa miaka 14, askofu wake bado alimuona mdogo sana kujiunga na utawa, hivyo akamwombea ruhusa maalum kutoka kwa Papa Leo wa 13. Hivyo akiwa na umri wa miaka 15 aliruhusiwa kupokelewa rasmi utawani. Hii ilikuwa ni tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 1888. Teresia alidhihirisha katika maisha yake fadhila za upendo, unyenyekevu, moyo wa sadaka, imani thabiti na mapendo kamili kwa Mungu. Teresia aliamini kuwa kwa vile Mungu wetu ni Mungu wa huruma na mapendo na mwenye uwezo wote, hatupasi kumwomba maombi mengi kwa kuwa anajua tayari mahitaji yetu. Mungu anatujalia mahitaji yetu kwa kadiri tunavyomtegemea yeye. Aliamini kuwa tunakubalika mbele ya Mungu kwa kufanya mambo madogo na ya kawaida katika maisha yetu kwa unyenyekevu na mapendo ya hali ya juu. Katika kanuni hii alisisitiza kuwa hatupaswi kulalamika, kujikweza kwa jambo lolote, tuwe wazi, tuoneshe urafiki maalum kwa wale wasiotujali, kujibu matukano kwa uso wa tabasamu. Kule utawani hakutenda mambo ya ajabu, aliishi maisha ya kawaida tu, lakini alikuwa ameungana na Mungu katika kila tendo. Hiyo ndiyo aliyoiita njia ndogo. Kanuni hii ya maisha yake ndiyo iliyomfanya aguse maisha ya watu wengi. Kwa miaka 9.5 ya mwanzo utawani, watawa wenzake hawakumwelewa. Aidha, aliyatolea maisha yake kwa ajili ya wokovu wa watu na uenezaji wa imani duniani. Kwa sala na sadaka zake aliwaombea mapadri na hasa wamisionari waweze kueneza Injili duniani kote. Aliteuliwa kuwa mlezi wa novisi.
Kwa miaka 9 aliwafundisha wanovisi kwa maneno na mifano yake. Miaka miwili kabla ya kufa kwake alipatwa na maradhi ya kifua kikuu yaliyomletea mateso makali yakiambatana na kukohoa damu. Alifariki dunia tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 1897 akiwa na umri wa miaka 24 tu. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1923 na kutajwa kuwa mtakatifu tarehe 17 mwezi Mei mwaka 1925 na Papa Pio wa 11. Papa alimuweka kuwa msimamizi wa misioni zote. Kabla ya kufa kwake, Teresia alituahidi kutuombea kwa Mungu. Tangu alipoaga dunia, neema nyingi zimepatikana kwa maombezi yake. E Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mtawa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.